Habari, habari, habari. Naitwa Dr. Costansia Kilawe aka Dr. Connie. Niko hapa kukupa elimu juu ya mambo mbalimbali yanayohusiana na afya ya masikio, pua na koo. Leo nataka tuzungumzie juu ya matumizi ya earphones na athari zake na udhibiti na matumizi sahihi ya earphones. Hivi unafahamu takriban vijana bilioni 1.1 duniani wako katika hatari ya kupoteza usikivu kutokana na matumizi ya earphones, lakini pia kutokana na kukaa kwenye mazingira yenye kelele zitokanazo na mziki mkubwa au viwanda. Yes, hii ni takwimu ya Shirika la Afya Duniani ambayo inaonyesha kwamba asilimia 50 ya vijana wenye umri kati ya miaka 12 mpaka 35 wanatumia earphones. Kati ya hawa asilimia 20 wanakumbana na aina fulani ya uharibifu wa masikio. Inakadiriwa vijana wengi hawafahamu madhara ya sauti kubwa au kukaa kwenye mazingira yenye sauti kubwa na matumizi ya earphones kwa sauti kubwa. Wanaofahamu ni chini ya asilimia 30 na ndio wanaotumia katika hali ya usalama na usahihi. Nini usalama na usahihi wa matumizi ya earphones? Udhibiti wa kiwango cha sauti ambacho kinatakiwa kisizidi asilimia 60, lakini pia kutumia muda usiozidi dakika 60, lakini pia kutumia earphones sahihi. Nikisema earphones sahihi inamaanisha earphones zenye noise cancellation ambako zinatoa zile sauti za kelele za mazingira yanayokuzunguka ambako hutahitaji kuongeza sauti ukiwa katika sehemu yenye kelele wakati unapotumia earphones. Lakini pia usafi wa earphones zako ili kuzuia maambukizi mbalimbali ya kwenye sikio. Asante kwa kunisikiliza na ninakualika kuendelea kufuata masomo mengine ambayo yanaendelea kutoka katika akaunti yangu ya YouTube. Usisahau kufollow na kusubscribe, lakini pia ninapatikana katika namba 0718 812 108. Kama una maswali unaweza ukachat na mimi kwa WhatsApp, lakini pia usiache kutufollow katika akaunti zetu za Instagram, X, Twitter pamoja na TikTok, account name Dr. Connie 2, yani unaandika Dr. Connie alafu pale mbele unaweka mbili. Asante kwa kunisikiliza.